Jeshi la Kujenga Uchumi safi. Mapinduzi matukufu yametimia, amani pia umoja, shikamano ndo dira yetu. Mapinduzi daima, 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 mapinduzi daima. Moja miaka ya mapinduzi kutimu, nchi imechangamka, neema zimeenea. 61 miaka ya mapinduzi kutimu, nchi imechangamka, neema zimeenea. Leo pamenoga, ofisi twaifungua ya Jeshi la Kujenga Uchumi ndani ya Pemba. Leo pamenoga, ofisi twaifungua ya Jeshi la Kujenga Uchumi ndani ya Pemba. Vizuri mumejipanga, JKU hongera, ujenzi kutimilia, JKU hongera, hali imekuwa bomba, JKU hongera, ofisi twajionea, JKU hongera, vijana twapongeza, JKU hongera, jitihada kuonyesha, JKU hongera, jeshi kuwa la kwanza, JKU hongera, ujenzi kuimarisha, JKU hongera. 61 mapinduzi matukufu yametimia, amani pia umoja, shikamano ndo dira yetu. Mapinduzi daima, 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 mapinduzi daima. Imeimarika maendeleo nchini, Baba Mwinyi akosaka kashika vyema usukani. Jeshi limeimarika maendeleo nchini, Baba Mwinyi asoshaka kashika vyema usukani.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kujumuika katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa ofisi za JKU hapa Wawi visiwani Pemba. Aidha, kipekee nichukue fursa hii kutanguliza pongezi zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi ndani ya visiwa vyetu hivi. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi.
Piga makofi matatu, tena makofi matatu.
Kipekee niwapongeze sana Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kwa namna ambavyo jeshi hili limeleta mageuzi makubwa sana na taswira yake ya namna ambavyo inafanya kazi katika kipindi kifupi sana ambacho Mheshimiwa Kanali Daima amekuwa kiongozi wa JKU. Aidha, nipongeze Wizara ya TAMISEMI kwa usimamizi wao mzuri wa idara maalum na vikosi vyetu mbalimbali, lakini vile vile kwa vile leo hii tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu, niwapongeze sana wizara yetu ya Fedha na Mipango kwa kuweza kufanikisha utekelezaji wa mradi huu na kutoa fedha za bajeti ambazo zimepangwa kwa wakati ambao umekusudiwa.
Piga makofi matatu, tena makofi matatu.
Makofi mengi sana kwa Wizara ya Fedha. Kanali Daima na timu yako mmekuwa mfano bora sana wa namna vikosi vya SMZ vinatakiwa vifanye kazi. Kwa kweli katika kipindi kifupi sana tumeona mageuzi makubwa sana ambayo umeweza kuyaratibu chini ya uongozi wako. Jeshi limekuwa imara zaidi, limekuwa na nidhamu zaidi, lakini limekuwa ni jeshi ambalo miongoni mwa majeshi ambayo yanaheshimika sana katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Yote haya hayawezi kuja bila kuwa na uongozi thabiti ambao una uweledi, lakini unatambua wajibu wake wa msingi wa utekelezaji wa shughuli zake. Hivyo nichukue fursa hii kupongeza sana Kanali na timu yako yote ya wasaidizi, makamanda, wapiganaji, wakuu wa kambi pamoja na mkuu wa zoni kwa namna ambavyo mnaendelea kuheshimisha jeshi hili la JKU. Na haya ndiyo matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu, kuona JKU ambayo iko imara, kuona JKU ambayo ina nidhamu, kuona JKU ambayo inashiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Jeshi hili linaitwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Kuna sababu yake kwa nini linaitwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Ni kwa sababu jeshi hili linategemewa kwa kiasi kikubwa sana kushajihisha shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo ndani ya visiwa vyetu. Ni ukweli usiopingika kwamba vipindi vya nyuma majeshi yetu haya yamekuwa hayazalishi ama hayashiriki kikamilifu katika shughuli za kujenga uchumi ndani ya taifa letu. Lakini kupitia serikali ya awamu ya 8 na kupitia mikakati thabiti na miongozo ya Mheshimiwa Rais wetu, tumeona sasa majeshi yetu haya yakiimarika katika shughuli hizi. Pongezi nyingi sana kwa mageuzi hayo ambayo yamefanyika ndani ya muda mchache.
Piga makofi matatu, tende makofi matatu.
Ndugu zangu, ni dhamira ya serikali kupitia vikosi hivi ni kuona kwamba vikosi vyetu vyote, wapambanaji, makamanda, maafisa wanakuwa na mazingira bora ya kufanya kazi zao, lakini vile vile wanakuwa na mazingira bora ya kutekeleza shughuli zao za kila siku. Na ndio maana tunaona miradi mikubwa kama hii ya kimkakati, lengo na dhamira ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuweka mazingira mazuri kwa wapiganaji wetu, makamanda na maafisa, ili na wao waweze kujisikia fahari kuwa ni sehemu ya jeshi ambalo lina misingi Ina misingi madhubuti ya kuweza kutekeleza majukumu yake. Kwenye swala hili la kutengeneza mazingira bora, madhumuni yake ni kuona kwamba kwanza tuna maeneo ambayo ni salama kwa wapiganaji wetu, lakini vile vile kuweza kuleta ufanisi kwa makamanda wetu wanapofanya shughuli zao. Jengo hili ni ushuhuda tosha kwamba yote hayo tunaweza tukayafikia kwa sababu mazingira ambayo yamewekwa yanaendana na ile hadhi ambayo jeshi linatakiwa liwe nayo. Zile siku za watu kuishi katika vichaka, kuishi katika makambi ambayo hayaeleweki, sasa hivi zimeshapitwa na wakati, na jeshi linatakiwa liwe na mazingira mazuri yanayoeleweka, kuwa na majengo mazuri kama hayo ambayo tunayaona, ili mtu awe na amani anapokuja kazini, lakini ajisikie ule utu wake unazingatiwa kutokana na maeneo mazuri ambayo yanafanywa kazi. Tupongeze sana maono ya Mheshimiwa Rais wetu kwa kuona hili na umuhimu na kulifanikisha kwa wakati huu ambao tulikuwa nao.
Piga makofi matatu.
Lakini kipekee niwapongeze sana tena JKU. Nilimuuliza Kana kwamba jengo hili limejengwa na nani? Akanambia kwamba jengo hili limejengwa na wao wenyewe JKU. Pongezi nyingi sana kwa kufanikisha mradi huu na tena kwa kutumia vijana wetu wenyewe wa JKU kwa kuweza kutengeneza miradi mikubwa na mzuri ambao tunauona hii leo. Katibu mkuu hapa ameelezea gharama ambazo zimetumika kwa ajili ya kukamilisha jengo hili, na tumepata fursa ya kuzunguka na kujionea mandhari mazuri ambayo yapo, ofisi mbalimbali ambazo zipo. Tumeambiwa kwamba jengo hili lina uwezo wa kuchukua zaidi ya watendaji 200 kwa wakati mmoja, lina ofisi zaidi ya 30. Ni jengo ambalo ili mradi linakidhi vile vigezo vyote ambavyo vinatakiwa, lakini la msingi zaidi ni kwamba ile thamani ya pesa ama value for money vile vile tunaiona. Nitoe wito, mara nyingi tunapokuwa na miundombinu muhimu kama hii, tunakuwa tunaweka utaratibu ambao saa nyingine unaweza ukafelisha usimamizi mzuri wa hili jengo. Niwaombe sana kamanda wa zoni kuhakikisha kwamba jengo hili linasimamiwa vizuri, linatunzwa, linaratibiwa kwa namna ile ambayo inayotakiwa, lakini huduma zote ambazo zinatakiwa ziweze kupatikana kwa wakati, ikiwemo masuala ya maji na umeme na mambo mengine yote ambayo yatawezesha jengo hili kutoa ile huduma ambayo imekusudiwa. Nimeona kuna kumbi mbalimbali za mikutano juu na chini, na juu kule kuna ukumbi mkubwa tu wa mkutano. Wakati nikimalizia, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupewa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio letu hili adhimu, tukio la kihistoria, wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi tukufu ya Zanzibar. Kwa kweli Wizara ya TAMISEMI mmekuwa mkiniheshimisha sana. Juzi nilipata fursa ya kufungua kambi za KMKM kule Kizimkazi, na leo hii nimepata heshima ya kuja Wawi hapa kufungua ofisi za JKU. Kwa kweli napata faraja kila wakati ambapo ninapokuja na kujumuika nanyi, na ninajisikia niko nyumbani sana. Asanteni sana kwa kunipatia fursa hii. Kwa kumalizia, sasa nichukue fursa hii kutangaza rasmi kuzindua jengo la ofisi la JKU Wawi Pemba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.